Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Clash Report, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE unadaiwa kupeleka mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga aina ya FK2000 inayotengenezwa na China kwa kikosi cha haraka cha usaidizi RSF nchini Sudan kupitia Chad. FK2000 ni mfumo wa ulinzi wa anga wa masafa mafupi uliobuniwa na shirika la sayansi na teknolojia la anga la China unaowezesha kushambulia ndege za kivita, helikopta, makombora ya cruise na ndege zisizo na rubani yani drones. Mfumo huu unalinganishwa na Pantsir S1 ya Urusi kutokana na mchanganyiko wa makombora ya ardhini kwa hewa na mizinga miwili ya milimita 30, yote ikiwa kwenye chasisi ya magurudumu 8 kwa 8. Ripoti za awali zilionyesha kuwa Chad ilipokea vitengo viwili vya FK2000, lakini sasa imebainika kuwa vifaa hivyo vilinunuliwa na Umoja wa Kiarabu UAE kutoka China, kisha vikapelekwa Chad na hatimaye kuingia Sudan mikononi mwa RSF. FK2000 ina uwezo wa kushambulia malengo kwa umbali wa hadi kilomita 25, ina uwezo wa kulenga hadi urefu wa kilomita 12 angani, inatumia makombora 12 ya kulenga kwa rada pamoja na mizinga yenye kasi ya kurusha risasi. Pia inafanya kazi usiku na mchana hata kwenye hali mbaya ya hewa na inabebwa na gari lenye uwezo wa kujisogeza haraka. Endapo taarifa hizi zitathibitishwa, zitadhihirisha ongezeko kubwa la uwezo wa RSF katika kujilinda dhidi ya mashambulizi ya anga, ikiwemo ndege zisizo na rubani yani drones zinazotumiwa kwa uchunguzi au mashambulizi. Tukio hili linakuja huku kukiwa na wasiwasi mkubwa unaoongezeka kimataifa kuhusu jukumu la UAE katika kusambaza silaha za hali ya juu kwa vikundi vya wanamgambo katika maeneo yenye mgogoro kama Sudan. RSF imekuwa ikihusika kwenye vita vya ndani na jeshi la Sudan SAF tangu Aprili mwaka 2023, mzozo ambao umeleta uharibifu mkubwa na kusababisha mamilioni kuyakimbia makazi yao. Kuwepo kwa mfumo kama FK2000 mikononi mwa RSF kunaweza kuwa tisho kubwa kwa safari za misaada ya kibinadamu, uchunguzi wa kimataifa kwa njia ya anga na operesheni zozote za nje za kijeshi katika maeneo ya karibu na Sudan.